Kwa sababu watu wenye akili zao wanaelewa nini kinaendeleka, wanaelewa nini kinaendelea katika wakina baba na wakina mama. Wako watu aina mbili, wako watu washabiki na wako watu watafuta kweli. Sisi hao ndio tunawalinga. Anasema sijajibu swali, lakini mtu aliyesikiliza kwa makini, mimi nilijibu swali lake. Kauliza umati huu ni wa nani? Nikamrudisha nyuma ili aelewe zaidi, lakini anajifanya hamnazo. Nimwambia Musa si ndio alikuwa na umati? Hawa manabii wote waliokuja baada ya Musa, umati ulikuwa ni wa Musa. Sasa huu ni umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote watakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa ni wanabii ndani ya umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukishakataa hao manabii ambao wametajwa ndani ya Qur'ani, na mpaka sasa hajajibu aya zote ambazo nimeeleza mitume, nimetoa aya zaidi ya 5 ambapo Mwenyezi Mungu anasema mitume watakuja, hajajibu hizi aya. Ni Mwenyezi Mungu ndio anasema mitume watakuja, sio mimi. Sasa yeye anasema umati wake, umati Mungu alishasema. Alitoa mfano mzuri sana, kasema watu wa Firauni, makafiri wa Muhammad na sawasawa na makafiri wa Firauni. Hapa inaonyeshwa jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanana na Mtume Musa zama zao na makafiri wake walivyofanana. Sasa wale wakati wa Musa walikuwepo makafiri. Musa alikuwa ni mtume. Je, Musa hakuwa na mitume waliokuwa ndani ya umati wake? Wakina Harun hawakuwa mitume waliokuwa ndani ya umati? Wakina Daud, wakina Suleiman, wakina Yahya, wakina Zakaria, wakina Isa, wote hawa ni mitume walikuwa ndani ya umati wa Musa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura 5 aya 45, inna anzalna taurata fiha hudan wa nur, tuliteremsha Taurati ambayo ndani yake mna mwongozo na nuru. Wakahukumu kwa kutumia Taurati hiyo manabii na wanazuoni na watawa. Mwenyezi Mungu anatuambia walipatikana manabii ambao waliwahukumu Wayahudi kwa kutumia Taurati ile. Sasa hawa ni manabii waliokuwa ndani ya umati wa Musa, walikuwa wakitumia Taurati ya Musa. Kwa hiyo maadamu walipatikana manabii wa namna hiyo, hawa hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu anasema imma yatiannakum rusulu minkum, Mwenyezi Mungu anasema wenye kumtii Mwenyezi Mungu wako watapatikana manabii na nini, watakuwa kama wale, watakuwa ndani ya umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni madaraja, unabii ni daraja. Sura 4 aya 70 Mwenyezi Mungu anatuambia madaraja ya waaminio ni manne, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume: unabii, usidiki, ushahid na usalih. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, madaraja manne. Kwa hiyo hawa madaraja ya manabii watakaopatikana ndani ya umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa ndani ya umati wa Muhammad, umati utabakia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale watakaokubali manabii hao ndio wataendelea kudumu ndani ya umati. Wewe ukishakataa hao manabii, basi wewe umekwisha toka ndani ya umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ujifanye kama wewe umo ndani ya umati ule, uvae kanzu na nini na kadhalika. Mtume alishasema watakuja wanazuoni, watakuwa ni waovu kabisa, watakuwa wanawafundisha watu mafundisho ambayo sio yangu. Sheikh anasema hakuna mtume atakayekuja. Qur'ani nimemtolea aya nyingi hapo ambazo zimeonyesha utume unakuja, hazigusi hizi aya, hazigusi kabisa. Anauliza swali lingine, anakwenda kwingine na nini. Hawa watu wanataka wajue hizi aya za Qur'ani kweli zinaeleza hivi ninavyosema mimi au la. Anaogopa kwa sababu akitafsiri na kutoa maelezo yake mtajua kabisa kwamba anapindisha maelezo. Ndivyo alivyo Abdallah Saleh Farsi, anasema watakufikieni mitume, maelezo yake anasema au ni mitume waliofika kabla ya Muhammad. Mitume waliofika kabla ya Muhammad, Mwenyezi Mungu asingesema watakufikieni mitume, angesema walipokufikieni mitume. Tafsiri anasema watakapokufikieni mitume, maelezo anasema ni mitume waliopita kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wenye akili wanaelewa kabisa kwamba hawa ndugu zetu wanapindisha Qur'ani. Huu kweli watu wenye akili zao wako hapa ambao wanaona kabisa aya zinazotolewa na maelezo tunayotoa inaingia akilini, lakini wako wengine ambao dini wanaichukulia katika silika ya kiushabiki kama mpira. Hawa hawawezi kuelewa, nao wanapatikana katika kila zama. Hawa waliomkataa Musa wakati wa Firauni walikuwa ni watu wa aina hiyo hiyo ambao hawataki kuona ushahidi, dalili, hoja na dalili. Lakini wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapa busara, aliwapa farasa, alipokuja mtume ilikuwa rahisi kwao kumtazama. Ile aya inatosha kabisa kwa mtu ambaye anatadabbur. Mwenyezi Mungu anasema wale wote waliokuwa na itikadi kama ya watu wa Yusuf waliosema hakuna mtume baada ya Yusuf wamepotea na kukasirikiwa.
Ilibidi Waislamu wanaoitikadi kama hiyo wajitizame kwa uangalifu na kina.
Haya, Waislamu takbir! Bado takbir! Hebu kila Muislamu mkono juu kwanza. Mimi nataka turudie tena tujuane. Kunja ngumi huko huko. Nataka tupige takbira kama tatu, alafu nikwambieni takbira hizi kwa nini. Takbir! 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 Yaani leo mzee wetu Kaluta, kwa watu waliomfuatilia katika mazungumzo yake watakuwa washapata jawabu. Mwisho wa siku akataja kabisa kwamba umma huu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna rekodi hapa, kama ukitaka reference au evidence tunayo. Na hii CD ambayo mmekuja nayo kamera, nilikuwa ninatoa ushauri labda mchakachue, lakini pointi ya msingi tayari ushazungumza, na nadhani hata kama itapelekwa kwa mkurugenzi atakuwa kashapata jawabu kwamba Kaluta akili wazi kwamba zama hizi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii raha kubwa kabisa kabisa. Tena raha iliyoje ni kwamba swali letu la msingi limeshindikana kujibika. Sisi tumetoa aya Muhammad ni mtume kwa watu wote. Sasa swali lilikuwa jepesi, huyu Mirza Ghulam ni mtume kwa wanyama au kwa watu wote katika umma wake? Na unaposema eti Musa alikuwa na Haruni katika umma mmoja, sasa ndio ungetuambia wewe bwana Muhammad alikuwa umma mmoja na Mirza Ghulam, utupe aya. Ila tatizo hatujaelewana na mzee Kaluta hapa. Sisi maelezo tulishapiga marufuku. Tunachotaka vitabu vya Mungu viseme na aya, na tujue kutafsiri aya kama zinavyosema. Sehemu ya maelezo ni mamalishe au kituo cha polisi. Hapa tunaangalia maandiko. Waislamu tumswalieni Mtume. Mimi nataka niwaeleze jambo moja, raha sio raha. Raha kwa sababu tayari ishaonekana hakuna aya iliyotolewa inayosema kwamba Mirza Ghulam ni mtume kwa watu wote. Sasa kabla hatujaendelea, nataka niulize, wangapi wanasema muhadhara uendelee hapa? Mkono juu kama mimi. Wanasema vijana, kuna umuhimu kusafisha mazingira mpaka ikibidi miezi 6 ijayo makadiani Morogoro nzima wao wameondoka, wabaki Waislamu wenye imani wenye kuheshimu Qur'ani. Mkono juu kama mimi. Tushushe. Ndugu zangu, sisi tunafanya muhadhara hapa. Naomba nizungumze, lakini kabla sijasema natoa sekunde kadhaa. Wanafiki waondoke, tubaki na waumini wa kweli. Sekunde chache, kuna tangazo la muhimu hapa. Sekunde chache tunatoa. Wabaki waumini wa dhati. Na ikiwa watabaki wanafiki waondoke, tunawaeleza kwamba huu muhadhara ambao tunaofanya hapa tunakusudia kuarrange. Kabla ya swali lingine, natoa taarifa kwa idhini yako Bwana Kaluta, kwa heshima yako kwa Waislamu, ili tuendelee. Tunakusudia kuarrange katika viwanja vya wazi kama kiwanja cha pale Fire na sehemu nyinginezo. Lakini kabla ya kuelekea kule, lazima mjue kwamba hapa kuna wageni wahadhiri wa Kiislamu ambao wametoka wengine Dar es Salaam na wengine waliokuwepo hapa, pamoja na vyombo tunavyovitumia hapa. Hawa wahadhiri wanatakiwa watazamwe kuhakikisha wanaendelea kuwepo, lakini nguvu zitoke kwa Waislamu. Nguvu ninayomaanisha sio mtu atoke aje kuwapiga magumi hao wahadhiri, hapana. Yaani nguvu maana yake Waislamu mtoe sadaka zitakazohakikisha wahadhiri kubaki katika mkoa huu kwa usalama zaidi. Kwanza sehemu waliofikia kwa maana mapango au sehemu waliopanga, lakini vile vile kwa kuwa ni binadamu sio malaika, Waislamu wafadhilini hawa insha Allah kwa kutoa sadaka zenu kuhakikisha muhadhara unaendelea. Lakini kama haitoshi, tunasafisha mazingira katika mkoa huu tukiwa tunamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangapi wako tayari kuwadhamini wahadhiri wa Kiislamu? Mkono juu kama mimi. Najua wako waumini wa Kiislamu wameelewa katika tukio hili. Tushushe. Kama tumeelewa, naomba kila mwenye sadaka yake Muislamu inshallah kwa kabla ya magharibi achangamkie tena katika jambo hili la dini. Wallahi una nafasi yako Muislamu, angalia kwamba umekuja katika majlisi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe unaona umuhimu wa kazi hii ya Mungu na unakubali kuwafadhili wahadhiri hawa. Wallahi njoo ufadhili Uislamu kwa sadaka yako, na Mungu atakufadhilisha katika maisha ya kila leo na maisha ya akhira katika kile utakachokitoa. Shima alaikum, naomba kwanza enzini, fanyeni ibada katika tukio hili, kila mwenye 1000 yake, kila mwenye 2000 yake, kila mwenye 500 yake, ikiwa ni wakina baba, ikiwa ni wakina mama, wallahi njooni toeni sadaka mkitia nia na mnaamini kabisa mnawafadhili wahadhiri kwa kazi hii wanaoifanya. Vijana wa Kiislamu, manil awwal, Nani mtu wa kwanza kati yetu sisi hapa katika mhadhara huu anajifananisha na wadhamini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anatoka alipokuwa na analeta shilingi 1000 yake, analeta 2000 yake, analeta sadaka yake na anaweka nia, anasema kazi wanaoifanya vijana ni kubwa, nasi ni wafadhili katika matukio ya dini. Mtu wa kwanza huyo hapa. Nani mtu wa pili? Muislamu, changamkia tena katika jambo hili. Wallahi Muislamu, jifikirie, angalia kazi hii inayofanyika bila ya hoja. Wallahi tukiwaacha hawa ndugu zetu wanaweza wakateka kundi kubwa na watu wakapotoshwa katika ulimwengu, wakaamini utume unaendelea wakati utume unaishia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaamini kuwa Isa au Yesu amekufa na kadhalika. Basi Muislamu, kwa nini usiguswe kwa imani? Kijana wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, 1000 kitu gani kwa ajili ya kuwafadhili wahadhiri hao wageni? 2000 kiasi gani Muislamu kutokana na kile unachokitoa? Nawaomba vijana wa Kiislamu tuchangamkie tenda jambo hili. Wallahi shima alaikum. Hapa ndugu zangu mliokuwa kwenye baskeli pale, vijana wa Kiislamu, wallahi wazee wa Kiislamu, shima alaikum, waungeni mkono wahadhiri kutokana na hili. Na waombeni ndugu zangu, mwenye 500, mwenye 1000 tuwapate inshallah watu watano Waislamu kabla ya magharibi haraka, watu watano watakaompa Mungu 1000 moja zao.
Hebu naomba moja yake.
Wallahi Muislamu, rudia kheri, katika 7,000 tuliyopata tuwapate watu watano wa mwisho. Hata kama ulitoa, Muislamu njoo mpe Mungu shilingi 1000. Wallahi tuwapate watu watano hao kwa mapenzi ya dini ya Allah. Muislamu, hesabu hatua zako, njoo hapa katika watu watano tuangalie, je, tumepata fungu litakaloweza kuandaa kuwalipia wale wahadhiri? Watu watano inshallah. Nani mtu wa kwanza anachangamkia tenda hapa? Kuna kwa muhadhara ajue Mola hapa msikitini anachangamkia tenda katika jambo hili. Wakati wa swala eh? Yuko wapi Sheikh wangu? Haya inshallah watu watano. Haya watu watano katika wale watu ambao tunawanadi hapa. Nani Muislamu wa kwanza miongoni mwa watu watano? Wa kwanza katika watu watano inshallah. Tumalizie. Haya, najua kwamba wakati utakuwa umetahayar sana, umeondoka, lakini mazingara au mazingira tayari yashajulikana. Si mbaya kwa sababu tunaona hali ya Ninawi ilivyo, lakini inshallah basi mwenyekiti ataendelea na summarize. Kama wale watu watano wapo, inshallah nafasi bado zipo, vijana wa Kiislamu waje watoe sadaka zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi
Tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu awajalie wale wote waliokuwa wametoa sadaka zao. Lakini kuna jambo moja ningekumbusha, kwa sababu jambo la mwisho kabisa kabla ya adhana tulisema kwamba jamani Waislamu, lengo kubwa tunahitaji muhadhara huu uendelee. Nafikiri jana tulisema kwamba kama kuna kwa mtu anakuwa na taa kwa ajili ya kuendelea na ndugu zetu. Hawa ndugu zetu ilikuwa tuwaelimishe sana, kwa sababu inawezekana kabisa sisi tutapata nusura kupitia kwao. Tukiwaacha hivi hivi inakuwa ni mtihani. Sasa la mwisho kabisa,